Jana ofisini nikamwambia watu wengi wanataka nguvu za Mungu. Siri ni rahisi. Ukitaka nguvu za Mungu wala usihangaike, punguza muda na watu. Ni hivyo tu. Yaani achana na simu sana, acha mitandao. Yaani kwenye mtandao ukija labda uandike Bwana asema, asema Bwana. Kama una kaa kimya, una cha kufanya. Zima simu. Jichimbie na Biblia, jichimbie na maombi, jichimbie na vitabu, jichimbie na video. Jichimbie na kuomba. Ukimaliza kuomba ukaona una cha kufanya, toka nje kapige miayo, rudi ndani. Ukiona umechoka kabisa, lala. Na kwa sababu unaomba huwezi kukaa zaidi ya dakika 15 20, utakuwa umeamka. Endelea pale ulipo. Siku ukitoka nje ukakutana na hawa raia hawa ambao huwa waombi, huwa wakai na Mungu, ukisema pepo toka, pepo anatoka. Ila pepo mwenyewe akikuzoea, hata kama yumo ndani ya mtu mtoi. Kila siku mnasalimia, hey, ndio shoga yangu, niambie kesho umejiandaje? Pepo yumo humu ndani, umtoi. Hata siku akilipuka anakuambia, wewe unitoe. Tunafahamiana. Hapo ndo tofauti inapoanza. Kuna mwingine anasema pepo yote aliyeko kwenye hii ibada anza kupiga kelele. Wanaanza kwa sababu sio maneno tena ya kawaida, ni maneno yaliyoongezewa uzito, kwa sababu mtu akaagi na ninyi, hana kikao na ninyi. Sasa ndo sifa hiyo ilikuwa. Kwa hiyo jamaa alikaaga na Mungu huyu dogo, lakini nilikuwa nakupa habari za Elisha. Elisha tangu alipomjua Elia akasema nitakufuata na naacha kila kitu nakufuata. Alifuata kila tabia, kila kitu kilichomfanya Elia akawa. Nataka mkono kwamba haya upande huu simama chini. Kiinuko nasema leo wagonjwa watanikoma na kwenda. Hawaponi. Kwa sababu umekuwa imparted lakini hauna character, hauna discipline, hauna nidhamu, hauna mfumo uliomfanya huyu aliyekuangusha awe alivyo. Ni kama hivi ushike moto, wewe ni kuni. Yani wewe ni kuni, tukuingize kwenye jiko tanuru, ushike, alafu ukiwa umeshika moto tukutoe. Tuseme sasa na wewe ni kuni inayowaka. Ila usiwe na uendelevu wa kuendelea kubaki kwenye jiko. Huu moto utabaki baada ya muda gani? Utazima. Sio kwa sababu kupata moto, ni kwa sababu hujui teknolojia ya kuchochea. Kwa hiyo inasababisha watu wasitembee na nguvu za Mungu, sio kwa sababu Mungu ni bahili. Mungu anataka wawe wachache. Ni uongo. Ni watu hawataki kustadi maisha wenye nguvu za Mungu.